Tatu anza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, ndugu watazamaji watukufu wa chaneli yetu pendwa, tunapenda kuwatangazia ujio wa Al-Allama Ad-Da'iya Al-Murabbi shekhe letu fakhari yetu Asaid Jafar As-Sadiq. Ujio huu katika mkoa wetu wa Singida. Ujio wa bwana mkubwa huyu katika mkoa wetu wa Singida ni jambo kubwa sana, kwa sababu bwana mkubwa huyu anafanya kazi zifuatazo katika ziara zake. Moja, Asaid Jafar Sadiq Al-Bidhi anafanya kazi ya kuunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja. Na kazi yake ya pili katika ziara zake, anahamasisha amani katika nchi yetu ya Tanzania. Na kazi yake ya tatu, Said Jafar Sadiq Al-Bidhi anawaunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ujio wa Said Jafar Sadiq Al-Bidhi katika mkoa wetu wa Singida ni tunu na pia ni zawadi kwa wanajamii wote katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo inshallah twataraji kumpokea tarehe 6, ataingia katika mkoa wetu wa Singida. Tutakuwa naye katika viwanja vya Masjid Jabal Hira kwa ajili ya kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia tarehe 7, na tarehe 8 tutatoka kwenda vijijini kwa ajili ya kuona hali ya Uislamu wanaoishi pembeni ya mji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunawatangazia kuungana pamoja kuanzia tarehe 6 katika viwanja vya chuo cha Mahad Jabal Hira kwa ajili ya kupata kuona maonesho ya ilmu mbalimbali, mafundisho mbalimbali kama mlivyoyaona, pamoja na kupata dua ya Al-Allama Asaid Jafar Sadiq Al-Bidhi katika mkoa wetu wa Singida. Tutakuwa naye katika muda wa siku 3, na baada ya hapo atasogea mbele kuelekea Igunga mpaka Kigoma mpaka Mwanza kwa ajili ya harakati za dini. Tunawakaribisheni sana sana sana, minal awwal minal bidaya, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho tuwe naye na mwamba wa twarika huyu ambaye amejitoa kwa ajili ya Uislamu na yuko tayari kuwatembelea Waislamu mahali walipo na kuongea nao katika masala mazima ya kujenga jamii, kujenga amani, kuwaunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa kufikia hapa nasema wabillahi tawfiq. Ni ndugu yenu mtumishi wenu Al-Haqir Al-Faqir Muhammad Juma Ihucha, mudiri Madrasati Jabal Hira Sabasaba Singida. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu watukufu na watazamaji wapendwa, na tunawapa taarifa tutakuwa live kupitia chaneli yetu hii tukufu ya Bustanul Arifin, kuanzia mapokezi, kuanzia matukio yote ya Said Jafar Sadiq Al-Bidhi, kuanzia kuingia mpaka kutoka kwenda vijijini. Haya yote yataonyeshwa live na chaneli yetu tukufu ya Bustanul Arifin. Wema unaodumu na kutembea popote. Kwa hiyo msio na mawasiwasi kabisa ndugu zangu, tutaiona mambo haya yote wazi kabisa katika chaneli yetu ya Bustanul Arifin. Wabillahi tawfiq, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.